Kifupi nilihangaika sana, nenda rudi Dar es Salaam, nimekwenda nimerudi mara mbili, lakini pia ikawa sikupata suluhisho.
Mimi niende wapi? Mimi naenda Ikulu kwenye mfumo wa Sema na Rais.
Tukakutana na Sema na Rais ili kutatua tatizo letu.
Lalamiko langu lilifanyiwa ufumbuzi na nikapata stahiki zangu.
Mfumo ni mzuri, unatusaidia sana tu, na mfumo udumu, yani uendelee tu hata baada ya kuondoka. Yani mfumo wa Sema na Rais ndio uwe ni Sema na Rais yoyote yule.
Na bado sikutosheka, na kusema sikutosheka, ile hamu yangu na utendaji wake Dr. Mwinyi, nikamwandikia barua rasmi ya kumpongeza. Baadaye nikapata mrejesho, rais anasema naye anakushukuru.
Kwa tukijiridhisha na tukihakikisha kama kweli huyu mtu anadai stahiki zake, basi serikali haina shida kulipa.
Kati ya zile ahadi alizoziweka Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi wakati wa kampeni zake ni wananchi kumfikia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, lakini Mheshimiwa Rais wa Zanzibar aliona bora kuanzisha mfumo wa Sema na Rais Mwinyi ili wananchi kutuma changamoto zao na changamoto zao kupatiwa utatuzi. Basi nikukaribishe katika kipindi hiki, kipindi kizuri, kipindi bora cha Sema na Rais Mwinyi, kipindi ambacho kimeandaliwa kutoka Idara Mawasiliano Ikulu kupitia kitengo cha Sema na Rais Mwinyi. Naitwa Ishra, karibu. Wiki hii tunakwenda kuangalia
Naye nakushukuru. Nikasema mie kwangu pale hiyo ni credit kubwa kwangu, kama rais ananishukuru kwa hilo basi mimi nashukuru. Huu mfumo sasa unafahamika na wananchi wote, karibu wote, sema wote, wananchi karibu wote wa Zanzibar. Wanaposhindwa huko, watu wanaposhindwa kuwahudumia watendaji, baadhi ya watendaji wanaposhindwa kuwahudumia watendaji wananchi wao, lazima wakimbilie hapa. Wanakimbilia hapa, baada ya siku mbili tatu, changamoto zile zinapata ufumbuzi. Kwa hiyo mimi niseme kwamba nampongeza sana Dr. Mwinyi.
Baada ya kustaafu kazi nilipata changamoto ya pensheni ile posho kila mwezi. Kifupi nilihangaika sana, nenda rudi Dar es Salaam, nimekwenda nimerudi mara mbili, lakini pia ikawa sikupata suluhisho. Nimekaa hata ikabidi kuna kipindi ndo akaja tena mtu wa uhakiki, nikaenda tena, nikasikati tamaa kifupi. Kwenda ikabidi yule mtu wa uhakiki ndo akaitizama ile fomu, akaangalia kwenye kompyuta, akasema da, akamwambia kama kushtuka hivi. Nikamwambia vipi? Akaniambia a, subiri, kaa hapo nikupige picha. Akanipiga picha. Baada ya kunipiga picha akaniambia subiri, akarekebisha pale. Baada ya kurekebisha akaniambia nenda benki.
Yangu ambayo nilikuwa niko na duka ambao walikuja kuchukua mzigo kutoka dukani kwetu, walikuwa ni mambo ya ujenzi, ndicho nilichokuwa nikikidai. Nilikuwa nafuatilia malipo yangu, nafuatilia, nikawa sipati majibu yoyote mpaka siku hiyo nikaja nikaambiwa nikaja Ikulu pale kuja kutoa malalamiko yangu. Nilipokufika Ikulu pale ndo nikasaidiwa. Niliposaidiwa nikaambiwa niweke ni download app kwanza ya Sema na Rais. Nikaweka ile malalamiko yangu kwenye hiyo app. Kwa bahati nzuri nilivyoweka siku ile ile nilivyoweka malalamiko yangu, na siku ile ile walinipigia simu, kuna document nizipeleke, nikazipeleka. Alafu baada ya wiki 3 nikapata malipo yangu. Kiukweli sikuamini, kwa sababu nilikuwa nafuatilia si chini ya mwaka mzima. Sikuamini mie mwenyewe kwa nchi ya Tanzania vitu kama hivi, halafu vikasikilizwa vikachukuliwa uzito, halafu akakujibu akakupa haki yako kama ilivyokuwa. Ni kitu ambacho nilikuwa kwanza sijaamini kama kitaweza kutokezea. Kwanza nampa hongera, alikaaje mpaka akatafakari akaweka hichi kitu. Yaani kafanya bonge la dili, yani katumia uwezo mkubwa sana wa kiakili mpaka akafikiria hicho kitu.
Changamoto yangu iliyonipelekea kwamba niandike kuwapelekea Sema na Rais ni kuhusu area yangu ya mshahara. Baada ya kupeleka malalamiko sana ofisini kwangu kuhusu kuulizia hiyo area yangu, ilichukua takriban miezi 8 bila kupata. Ndipo nilipoamua sasa na mimi kuandika au kupeleka malalamiko yangu kwa Sema na Rais. Nilipolipeleka lalamiko hilo, siku ya pili tu nilipigiwa simu kutoka Sema na Rais. Kwa kweli nashukuru, kwa maana siku ya baada ya mwezi mmoja tu lalamiko langu lilifanyiwa ufumbuzi na nikapata stahiki zangu. Nashukuru kwa hilo. Mfumo tulikuwa tunauona katika ma TV, kwa sababu tunaangalia sana, mimi napenda sana kuangalia TV ya ZBC, kwa maana kila kipindi cha Sema na Rais huwa naangalia sana, na ninaona watu jinsi gani wanavyotatuliwa matatizo yao katika kipengele hichi cha Sema na Rais, na mimi ndio nikapata ari ya kupeleka lalamiko langu kwa hicho kitengo cha Sema na Rais. Mimi kwanza nashukuru sana Mheshimiwa Rais, tena nampongeza sana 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 katika juhudi zake za kutatua changamoto za wananchi, hasa.
Na ni kimbilio la wanyonge ambao pengine wanahisi haki zao zinakandamizwa au kwa kiasi fulani, kwa namna moja ama nyingine hawazipati au zinanyongeshwa. Ni kimbilio na ni ukombozi kwa kiasi fulani. Kama huna mtu wa kukusaidia, basi ni mfumo pekee ambao unaweza kukupatia solution na ukaridhika.
Mi shida yangu ilikuwa kwa PBZ. Nilitoa pesa tarehe 28 mwezi wa 5 mchana saa 8 kwa wakala pale maduka yale Kisiwandui. Nikatoa saa 8 na dakika 26. Nikatoka baadaye nikaenda zangu Fuoni. Pale nilipata message kama nimetoa kiasi fulani, 200,000 nilitoa. Nikapewa pesa na message ikaingia, nikaondoka. Nimefika Fuoni saa 10 hivi dakika 24 ikaingia tena message, umetoa 200,000, yani message ile ya PBZ. Kwa bahati sasa kipindi kile walikuwa wananiletea mpaka salio lililobaki. Mwanzo nikajua ni ile ile tu message, nikasema hizi message zimekuja mara mbili. Baadaye kuiangalia ile message nikakuta salio kweli limetoka tena 200,000. Nikakaa kuna mtu wa PBZ huku Pemba naye namjua na namba yake. Nikampigia nikamwambia, akaniambia itabidi iwe kesho, maana ndio ilikuwa saa 10. Sasa siku ya pili mimi naondoka Unguja na kuja Pemba. Nikaenda benki pale, akanambia kweli huku pesa zimetolewa na zile zimetolewa kwa wakala huyo huyo yani. Ile message inaonyesha pale kama ni wakala huyo nimetoa 200,000 saa 8 na 200,000 saa 10. Basi tena akanambia basi jaza fomu hii hapa. Nimejaza fomu ile nikaondoka, akaniambia basi tu zitarudi. Nimekaa imefika wiki mbili bado. Nikarudi tena. Niliporudi akanambia hiyo fomu hata hatuioni, samahani, jaza tena. Nikajaza mwenyewe vizuri, nikaondoka. Ikafika wiki mbili tena sijaona chochote. Nikarudi tena nikasema tena na rais, nikaangalia zimeshaingia. Ilikuwa mfumo ni mzuri, unatusaidia sana tu, na mfumo udumu, yani uendelee tu hata baada ya kuondoka. Yani mfumo wa Sema na Rais ndio uwe ni Sema na Rais yoyote yule, asio akiondoka yeye ukaondoka, yani tutakuwa yani tutashindwa, yani shida nyingi zitatushinda kutatuliwa. Mfumo umekuja yani ni rahisi kwa kweli, yani unakurahisisha kila kitu. Ukiona umekwama huku ukilipeleka kwake yeye, yani lazima tu litatatuliwa.
Baada ya kuwasikiliza wananchi hao, na sasa tukapate tangazo kutoka kwa wadhamini wetu, Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ.
Rahisisha maisha. PBZ Internet Banking. PBZ Internet Banking inarahisisha huduma za kibenki popote ulipo, iwe ndani ya nchi au nje ya nchi. PBZ Internet Banking inakuwezesha kulipia mishahara, kufanya miamala, kuangalia salio, kupata bank statement. PBZ Internet Banking inatumika kwa makampuni, wizara na mashirika, akaunti za jumuiya ama mtu binafsi. Kujiunga na huduma ya PBZ Internet Banking, fika tawi lililo karibu nawe. PBZ Internet Banking for your convenience. PBZ Internet Banking kwa urahisi wako popote ulipo duniani.
Kama ndio kwanza unaungana nasi mtazamaji, ni kukumbushe kipindi hewani Sema na Rais Mwinyi. Unaweza kutuma malalamiko yako kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi kwa kudownload app ya Sema na Rais Mwinyi au kupiga simu kupitia nambari 0772 44 44 49, na kitengo cha Sema na Rais Mwinyi kitakuja na utatuzi wa changamoto zako. Na sasa tukamsikilize Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, ndugu Fatma Hamadi Rajab. Yeye alikuwa na yepi ya kusema kuhusiana na utaratibu wa malipo kwa wananchi hao.
Nawapongeza watendaji wake wa Sema na Rais Mwinyi hatua kwa hatua ambayo wanakuwa wanaichukua, kwa sababu maamuzi ambayo wanayafanya wakiona kwamba labda kuna masuala pengine yamekaa pending hayajajibiwa, hawachukui zile hatua za moja kwa moja kama kwenda kushtaki kwamba ni lazima atakupigia simu waulize pengine kuna changamoto gani, mbona kuna masuala ambayo bado hayajajibiwa na nini. Kwa hiyo ili kuweza kufanya kazi kwa pamoja.
Nafikiri kuna matatizo mengi mengi ambayo yanakuwa yanatokezea. Sasa mtu akija tu kwanza kiklemu, kwa sababu pengine watu wanaona kuna Sema na Rais Mwinyi, kwa hiyo nikinda tumie wakati kama nitasema nadai kama hata kuna vielelezo naweza kulipwa. Iko tofauti. Kwa sababu pengine mwingine anakuja akasema ambayo mambo yalikuwa sio. Sasa kuna vitu kwanza lazima ujiridhishe, uvifuatilie ili baadaye ndio uweze kufanya malipo. Lakini kinyume na hivyo, nafikiri kama ingekuwa tunalipa tu bila ya kuchunguza, nafikiri tungekuwa serikali tungetia hasara sana, kwa sababu kila anosikia huko pengine mwingine angekwenda mnong'oneza mwingine, wewe nenda tu kaseme kama mimi naidai nimefanya kazi alafu tunalipa. Lakini lazima kuna taratibu za sheria na kanuni za kiutumishi wa umma lazima tuzifate, lakini kwa upande mwingine tujiridhishe kwenye mawizara yetu kama kweli huyu mtu alitumika kipindi hichi, kama mtu anastahiki. Kwa mfano kama huyo mfanyakazi ambaye kwa habari maelezo, kwa hiyo yeye pia alikuwa anadai, lakini baada ya kuleta vielelezo vyote na tukajiridhisha kama kweli anadai na kuna watu waliwakopesha, basi ziliweza kutoka pesa zake akashalipwa fedha zake. Kwa hiyo ndo kama hivyo tunakwenda kwenye utaratibu. Kinyume na utaratibu hatuwezi kulipa. Kwa hiyo tukijiridhisha na tukihakikisha kama kweli huyu mtu anadai stahiki zake, basi serikali haina shida kulipa. Mimi niseme kwamba namshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais na nampongeza sana. Na niseme kwamba ana maono ya mbali sana, kwa sababu unajua pengine sisi kama kwenye serikali tunaweza tukaficha ficha baadhi ya mambo, lakini sasa kuja kwa mfumo huu umefichua baadhi ya mambo ambayo pengine tunawafanyia wananchi kinyume na utaratibu. Lakini sasa kuja kwa yale, na imani kwamba kumeibuka mambo mengi ambayo kumbe kulikuwa kuna shida kwa wananchi, walitakiwa watatuliwe na serikali yao na kwa kupitia mawizara mbalimbali. Lakini sasa kuja kwa huu mfumo, kwa sababu hata tutakuwa tunafanya kazi kwa woga sasa kwamba nikienda kama kinyume na utaratibu, watu watanifichua kwamba labda nimekwenda nimefanya tukio lakini sasa liko kinyume na utaratibu. Kwa hiyo kwa kweli kafanya jambo kubwa sana na nampongeza sana sana, kwa sababu haya ni maono makubwa sana, kwa sababu lengo ni kuwasaidia wananchi. Na wakati anajinadi, wakati wa kutafuta kura, alikwenda kwa wananchi kuomba kura, ambao wananchi na sisi wenyewe tumo humo humo. Kwa hiyo atawatekelezea zile shida ambazo zinawakabili wananchi. Kwa sababu kama mwananchi atabakia na shida tu, inakuwa ni vigumu saa nyingine, na pengine inawezekana Mheshimiwa Rais hazijui zile shida za wananchi. Lakini kaweka njia rahisi ya kwamba kama kila anofikwa na tatizo linahitaji usuluhisho, kwa hiyo ende kwenye Sema na Rais Mwinyi, yeye ndo atalipata lile tatizo lake. Na kwa sababu kuja hapa kila mmoja tukapanga foleni kama kila mtu ana shida na rais, hicho kitu kingekuwa kigumu sana. Lakini sasa kawekea njia rahisi ya kwamba wazungumze na Sema na Rais Mwinyi, yeye yale malalamiko yote atakuwa yanayapata na yanapeleka kwenye wizara husika kwa ajili ya kuyafanyia kazi. Hata sisi kwenye mawizara, kwa sababu mimi ni katibu mkuu, lakini na taasisi 16 ambazo kama mimi nakuwa nazisimamia, siwezi kujua kuna taasisi ambazo zinastahiki moja kwa moja kwenda kwenye jamii zinafanya vipi. Lakini sasa mimi ninapoyapata zile changamoto ambapo zinapokuja, sasa nakuwa namuita sasa mkurugenzi, kuna A B C D, kwa nini hili hukulifanya? Basi katibu, nipe siku 2 3 naenda kulikamilisha, mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo hata sisi pia tumepungukiwa na mzigo mkubwa katika utendaji wa majukumu yetu ya kazi kwa hii Sema na Rais Mwinyi.
Ule wakati wa kipengele kizuri, kipengele cha kusomewa SMS yako, kipengele cha SNR mitandaoni umewadia. Ili kujua mengi na kipi kilichojiri ndani ya wiki hii, tumsikilize Adila Kasim. Karibu. Vipi hali?
Asante, habari yako Ishra? Nashukuru.
Salama.
Mzima.
Naona endeleaje?
Nashukuru, alhamdulillah.
Mambo yanasemaje?
Tupo kwenye heka heka.
Umetuandalia nini?
Mambo mazuri mazuri tu.
Haya, wananchi wanataka kusikilize, watazamaji wasalimia, halafu tuendelee.
Okay. Habari zenu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu kizuri cha Sema na Rais. Karibuni katika kipengele chetu hichi cha SNR mitandaoni. Ndani ya wiki hii kwenye kipengele chetu cha SNR mitandaoni, mwananchi anasema, assalamu alaikum, naitwa Saaduni Mabadi. Hongera mheshimiwa kwa mambo mazuri uliyotufanyia, kwa maendeleo ya kutujengea skuli, barabara, pamoja na kutupa mikopo ya aina mbalimbali iliyotukomboa sisi na familia zetu. Kwa hayo yote tunakwambia asante.
Ndio.
Mikopo mingi imetoka watu wajasiriamali wamenufaika vijana kabisa Okay, mwananchi mwingine anasema, asalamu alaikum, naitwa Zuena Sinapo.
sana, kabisa, wamenufaika kabisa kabisa.
Nampongeza sana rais wetu Dr. Hussein Mwinyi kwa kutuletea mabadiliko mazuri katika Zanzibar yetu, hospitali na masoko ya kisasa. Allah azidi kumpa uzima na nguvu, atuletee mazuri mitano tena inshallah.
Ndio.
Masoko tumeyaona,
Ndio.
Yapo
Wenyewe kule mitaani wanaita majumba ya dhahabu.
majumba ya dhahabu 5 star, majumba makubwa makubwa kabisa zimeimarika na zinaendelea barabara kujengwa, kwa sababu sasa hivi kila ukipita kila chochoro barabara bado zinaendelea kujengwa.
Ehe. Barabara nyingi sasa hivi zimeimarika na hata Kwerekwe kule umeanza kuiona flyover inakuja zake.
Flyover tayari ukichungulia unaiona ile kama flyover, kesho kutwa wananchi tunaanza kupita juu na magari yetu.
Kabisa kabisa.
Aha.
Mwananchi mwingine anasema asalamu alaikum, mimi jina langu naitwa Nachia Haji Hamadi, natoka Pemba, wilaya ya Micheweni, kijijini Shumba mjini. Kwanza namshukuru Mungu, pia nashukuru rais wetu wa Zanzibar kwa kutujengea barabara na bandari, hasa kijiji cha Shumba mjini. Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu yenye amani, amin. Bahari nini, bandari kule inaimarika sasa hivi, wananchi wa Pemba watafaidika na ile bandari, na tumeona lile eneo la uwekezaji sasa hivi linakuja vizuri.
Amina rabbil alamin. Ndio watafaidika ya. Ya linakuja vizuri sana.
Naam. Assalamu alaikum, watayarishaji wa kipindi pendwa cha Sema na Rais Mwinyi. Ishra, ujumbe wako.
Naam. Ah, sawa, tuendelee.
Asante. Anasema mimi naitwa Sauda Pandu Amor. Hongereni sana kwa kufikiria wananchi kwa kutuwekea kipindi hiki.
Ndio.
Hichi kipindi kwa kweli ni kiungo kikubwa kwa serikali na wananchi wake, sababu vikwazo vingi vimeondoka kupitia njia hii.
Ndio. Ndio.
Hakika Rais Mwinyi ana maono ya mbali na mazuri kwa Wazanzibari.
Ndio.
Nampongeza sana na Mungu ampe umri mrefu na afya njema ili aweze kuyafikia malengo mazuri aliyopanga kwa ajili ya Wazanzibari.
Kabisa. Ndio. Malengo kwa ajili sawa sawa.
Hichi kipindi wananchi wengi wanakifuatilia na wanaona ule ushuhuda wa wale wananchi ambao wanatatuliwa zile changamoto zao.
Ndio. Ushuhuda changamoto zao ya. Aha.
Tunawashauri wananchi wasiache kutumia mfumo.
Wasiache na ni rahisi kabisa kutumia, kwa sababu kwa yule ambaye anaitumia simu zile ndogo tunaita kiswaswadu anaweza kupiga simu, lakini kwa ambaye alikuwa mwenye simu kubwa ya Android anaweza pia kudownload mfumo katika app yake, App Store yake, na baada ya hapo anaweza maelekezo moja kwa moja atayapata na anaweza kupata fursa ya kutuma changamoto zake.
Ndio. Na Ishra, ukiangalia sidhani sasa hivi kama kuna mwananchi ambaye hapati fursa.
Hakuna kila shehia kabisa, kila mwananchi elimu ya mfumo kabisa.
Ukizingatia tunakwenda kila shehia, tunatoa elimu. Tutahakikisha kila mwananchi anapata elimu hii ya kutumia mfumo. Asante. Mwananchi mwingine anasema mimi Nasir Haji Jaha, mkazi wa Bwejuu Dongwe. Tulikwenda huku juzi kutoa elimu.
Tulikwenda Bwejuu Dongwe ya simu
Nampongeza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa maendeleo makubwa aliyotufanyia katika kijiji chetu cha Bwejuu kwa kutuletea barabara ya ndani na barabara kutoka Jozani Charawe, Ukongoroni na Bwejuu.
kabisa. Ndio.
Tumekwenda pale tumeikuta barabara tayari imeanza kumwagwa fusi, inaendelea na
Barabara Ndio, inaendelea. Na kuna siku nakumbuka mimi niliwahi kwenda kutembea Ukongoroni. Ukongoroni nilipofika nilikutana na akina mama, nilipata kuwauliza maswali ya kwamba daladala zile gari za usafiri zile mnapanda saa ngapi? Wakaniambia wao wanapanda kuanzia saa 11. Yaani mtu anaivizia ile daladala, ikiondoka mchana hairudi tena.
Daldal ndio. Maanake kama una safari yako ulitegemea kwenda asubuhi ukiikosa
Ya mapema sana. Yaani wewe asubuhi kumaliza kuswali kaa kituoni pale unasubiri daladala kwa sababu ya shida na ile barabara ilikuwepo.
shida.
Lakini sasa hivi tukiangalia Ukongoroni kumejengwa barabara ya kisasa. Ulienda?
Nimeona.
Ah, mimi nimeiona barabara Ukongoroni.
Maana kuna kuenda na kuona, mi nimeona.
Umeona kile kiroundabout chake ile, aya, yani Dr.
Acha.
Mwinyi kafanya mazuri na haijawahi kutokea.
Tunamshukuru kabisa.
Mimi tangu nijue Ukongoroni sijawahi kuona.
Mwananchi wetu wa mwisho kwa leo anasema, naitwa Muombwa Amer Muombwa, natokea Muungoni. Napenda kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu kwa jitihada na juhudi zake alizotufanyia sisi wananchi wa Zanzibar na hasa sisi wananchi wa Muungoni kwa kutujengea barabara, hospitali na nyumba za wafanyakazi wa hospitali.
Ndio. Kabisa.
Hongera sana Mheshimiwa Rais. Suala la barabara kwa kweli wananchi limewakonga moyo.
Limewakonga kabisa.
Ehe, tunafika safari zetu vizuri sasa hivi.
Tunakwenda vizuri kabisa.
Tunashukuru hospitali.
Mavumbi hatuingii sasa hivi.
Tuingi, tunashukuru. Maana tuliambiwa mabati mabati, yamezuliwa mabati majengo.
Mabati yamezuiliwa, sasa hivi tunaona majengo ndio.
Ukienda huku jamani foleni, njia zimefungwa, tunaona barabara nzuri sasa, mahospitali,
Kabisa. Na hospitali usitoshe, pia kuna nyumba za madaktari ambapo tayari Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ameanza kuifungua nyumba moja, niseme uzinduzi wa nyumba moja katika kule Pemba mkoani pale katika hospitali ya Abdalla Mzee.
madaktari. Ndiyo. Ndiyo.
Hii yote ni kuona kwamba sasa hivi wananchi hawapati usumbufu wanapoenda kupatiwa matibabu nyakati za usiku.
Wahudumu wanakuweko pale pale.
Daktari ya wahudumu wanakuwepo pale pale. Kwa hiyo kwa kila wilaya inapata sogezwa nyumba za madaktari, watakuwa wanakaa karibu na zile maanake watahitajika ya Ehe, hii yote nilisema kwamba Dr.
Madaktari, manake kama watakuwa wanakaa sehemu za mbali, manake watahitajika kuweka makazi yao pale.
Mwinyi tulimkopesha imani na yeye sasa hivi anatulipa yale maendeleo.
Ametulipa maendeleo.
Alipokaa kwenye kiriri alituahidi mengi mengi mno na tayari
Ishra, mimi nikushukuru sana.
umemaliza kabisa.
Nashukuru kwa leo. Kwa leo.
Shukran sana.
Tutaonana tena wiki ijayo inshallah.
Haya, inshallah. Shukran sana.
Asante.
Mtazamaji, unaweza kutuma ujumbe wa salamu na pongezi kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kupitia nambari za WhatsApp zinazoonekana mbele ya runinga yako, na ujumbe wako utasomwa kupitia kipindi hiki.
Rahisisha maisha. PBZ Internet Banking. PBZ Internet Banking inarahisisha huduma za kibenki popote ulipo, iwe ndani ya nchi au nje ya nchi. PBZ Internet Banking inakuwezesha kulipia mishahara, kufanya miamala, kuangalia salio, kupata bank statement. PBZ Internet Banking inatumika kwa makampuni, wizara na mashirika, akaunti za jumuiya ama mtu binafsi. Kujiunga na huduma ya PBZ Internet Banking, fika tawi lililo karibu nawe. PBZ Internet Banking for your convenience. PBZ Internet Banking kwa urahisi wako popote ulipo duniani.
Kipindi hiki hakina la ziada tena kwa wiki hii, lakini pia tukushukuru mdhamini wetu Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ. Unaweza kutuma malalamiko yako kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi kwa kudownload app ya Sema na Rais Mwinyi au kupiga simu kupitia nambari 0772 44 44 49. Naitwa Ishra, mimi na wewe tukutane tena wiki ijayo.